Katika mkoa huu wa Mara. Huyu mkuu wa mkoa amekuja kutengeneza Mara mpya. Tuendelee kumuunga mkono mkuu wa mkoa, wala tusimwache, kwa sababu hii Mara ilikuwa iko nyuma kimaendeleo. Sasa tunataka Mara isonge mbele. Lakini nashukuru walioshiriki wote, hata viongozi wa chama tumekwenda kila sehemu, viongozi wa chama wameshiriki, na Tarime mwenyekiti kushiriki na sisi, lakini hiyo nilishaisema na alikuwepo tu, wanasema alikuwa safari. Hapana, unapokuwa safari lazima ueleze kama mwenyekiti wako wa mkoa yupo. Na kitendo ile ambayo walifanya siku ile, tunajua kufanya majumuisho kwamba wao tuna kikao na wao wanafanya kikao kingine, ile kitendo ni mbaya, kwa sababu kikao cha juu inavuja kikao cha chini. Sasa hiyo tulishasema tutashughulikia, sitaki niseme zaidi. Lakini ambayo naweza kusema tena, wana Tanzania, tuendelee kumuunga rais wetu mkono, tuendelee kumsimama kwa nguvu zote, tumuunge Rais Samia Suluhu mkono, tuendelee kusimama kwa nguvu zote wa Tanzania. Naomba maaskofu, naomba mapadri, naomba mashehe, wachungaji, tuendelee kuombea nchi yetu ya Tanzania, tuendelee kuombea nchi yetu ya Tanzania, tumuunge rais mkono. Tunajua rais wetu ametusimamia na endelea kufanya kazi, na sisi tukae nyuma yake tukimuunga mkono. Wanachama cha Mapinduzi, tusemee rais vitu anavyofanya, sio tumwache aseme. Sisi ndio kazi yetu kumsemea, kwa sababu ndio maana tuko kwenye mikoa hizi. Naomba wenye viti wenzangu kila mkoa tuendelee kumsemea rais, na pesa zinazoletwa tuendelee kuisemea kama tulivyokuwa tunasemea katika mkoa wetu wa Mara. Na unaona sasa mkoa wa Mara kila kazi inaendelea, lakini wakurugenzi walioletwa wapya, tuna wakurugenzi sasa hivi wamebadilishwa. Mara hakuna mkurugenzi aliyebaki hata mmoja, hakuna mkuu wa wilaya aliyebaki, wote wamebadilishwa, wengine wamebadilishwa, wengine wametolewa kwenye nafasi yao. Naomba wakurugenzi wasimamie maendeleo ya wananchi, wasiwe kama wakurugenzi waliopita wenye ubabe, wasiwe kama wakurugenzi ambao sasa ni ofisi ndio kazi yao. Na sisi uzuri, mkuu wa mkoa hakai ofisini. Juzi mkuu wa mkoa aliwaambia tokeni ofisini muende kwa wananchi. Wakurugenzi walioletwa wapya, mtoke ofisini muende kwa wananchi. Wakuu wa wilaya muende. Lakini mimi nashukuru tumepata wakuu wa wilaya wachapakazi. Tumepata wakuu wa wilaya. Rorya tuna mkuu wa wilaya anaitwa Chikoka, ni mchapakazi, anaendelea vizuri. Bunda pale tunaitwa mtu anaitwa Nasari, mkuu wa wilaya anachapa kazi vizuri. Tuna mkuu wa wilaya wa Serengeti Masinji, naona anaendelea vizuri, lazima tuseme hiyo kweli. Na tuna mkuu wa wilaya ambaye yeye ni wa Tarime, Kanali, na yeye yupo hapo anaendelea. Aendelee kushirikiana na chama. Tunapofanya tunapokuja kufanya ziara, yeye anakuwepo, aulize chama ni kwa nini hawakuwepo. Kwa chama wawepo kwenye ziara. Lakini naomba wakurugenzi, nasisitiza tena, mimi ningekuwa kama mimi mwenyekiti wa mkoa wangu, kama ningekuwa nabadilisha kama walivyobadilisha wakurugenzi na wakuu wa wilaya, hata watendaji wote ningewabadilisha ili wote wawe wapya. Wakiwa wapya wote ni vizuri zaidi, kwa sababu wanakujua kwamba, lakini unapobadilishwa unaletwa mkurugenzi, unaletwa mkuu wa wilaya, unapata wale wa zamani wapo, bado kazi inaweza kukwama. Kwa sababu unakuwa wewe mkuu wa wilaya unamkuta dasi wa zamani. Tuna dasi moja hapo mzuri sana, kijana anachapa kazi sana. Tuna dasi wa Bunda, kijana mdogo sana. Dasi wa Bunda kijana anachapa kazi, kijana anakimbia, ukimtuma na heshima. Lakini madasi wengine walishichukua wao ni wao, walishaona kwamba sisi na tuna dasi wa Musoma mjini, dasi anapiga kazi sana yule, na ni bwana mdogo, lakini madasi wengine walisharidhika na kazi yao. Naomba madasi wabadilike, hata kama wanasubiri mkeka, lakini kuna madasi wengine ambao wasubiri mkeka ni wazuri sana. Lakini wakurugenzi, nasisitiza tena, wakurugenzi, tokeni ofisini mwende mtembelee miradi iliyotengenezwa. Hii kazi tuliyoona, tunaomba na wanachama cha Mapinduzi, viongozi wote waende kwenye site wasimamie kazi, muendelee kumsaidia rais kazi. Tunajua rais, tuna rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumsupport kwa nguvu zote, na wananchi muendelee kuomba nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa na amani, na tuendelee kuomba Mungu wa mbinguni aendelee kumtunza rais wetu muda wote, na Mungu aendelee kukaa pamoja naye kila wakati. Mungu amtie nguvu, na tunasema kwa sababu ndio rais wetu uliye naye, hatuna rais mwingine. Kama kuna watu wenye mawazo yao bado wanawaza mambo mengine, tunajua tuna Rais Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kumuombea na Mungu wa mbinguni aendelee kumtia nguvu anapofanya hii kazi.